Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online. Leo nimebahatika kukutana na bibi ambaye ni mjane. Kupitia yeye utabahatika na wewe kusikia mengi kuhusu historia ya maisha yake, matatizo yake, na huenda bibi anaweza katoa maoni kupitia maisha halisi anayoyaishi. Je, bibi unaitwa nani?
Mimi naitwa Amisa Omari.
Amisa Omari. Bibi, mimi kama mtangazaji kinachonifanya niwepo hapa leo ni kukuoji baadhi ya maswali na kutaka kujua maisha yako yanaendelea vipi, maana ninavyokuona naona kwamba uko kidogo kama vile unafadhaika, unasofu. Sijui unaweza kaniambia nini kwa kirefu zaidi?
Mimi maisha yangu, wakati mume wangu alifishwa akaniachia watoto, waliwahi kuingia kwenye masomo, lakini kwa kuona hali ya maisha watoto wale hawakusoma, tuko nao hawasomi. Watoto kazi hakuna, kula kwa shida, kama hawajapata kuwapatia kazi ya kufanya matafari ya bilokosima, hatutakula. Maisha ni kuhangaika. Basi nikapata huyu ugonjwa wa jicho. Nilikwenda porini kwa kwenda kutafuta maisha ya kula. Haya maradhi akanipatia shambani, kasia kama vile kamchanga mjicho. Nikaja nyumbani. Kufika nyumbani nikafikiri labda ni ugonjwa wa jicho, nikatumia dawa ya jicho. Wapi, kuja kuamka asubuhi nakutana jicho lote limesha haribika. Wengine wakanambia hapana, huyo ni ugonjwa wa kienyeji, fanya tukupeleke kwa mganga. Wakanipeleka kwa mganga Kiliba, nikaikaa kwa mwezi mzima, najua na siku hivi. Watoto wakaona hapana, mama unahangaika sana, toka huko tukupeleke kwanza Burundi. Tukaenda Burundi, daktari kanambia mama, jicho limeshaharibika na ukikawia ili lingine litapata matatizo. Wakanipa kwanza dawa za kutumia, labda yale maumivu yanaweza kupungua. Maumivu yakaendelea, ikabidi lilo jicho walitoe. Wakalitoa. Nikaja nyumbani muda wa minga kama wiki mbili hivi, wapi lile jicho maumivu ni yale yale, mausa yanatoka mengi. Wakanambia basi tukamate kingine kijicho tukiweke juu ya kuzuia uchafu usiingie ndani. Wakanibandika kingine kijicho, lakini usaa unatoka mwingi, maumivu ni yale yale.
Ndio.
Kuja kutamaki muda wa miezi mingapi, miguu nayo inaleta ganzi, inaleta uzito hivi, kutembea shida. Kama sitembelee fimbo siwezi kutembea. Basi kaona hela tena za kurudia tena kwa mganga, kwa daktari kwenda kupimisha miguu nayo nisikie gisi sangine naweza kupata nafuu. Hela zinakosekana, watoto hawana kazi, ikabidi basi nikae, ndio gisi ninaikaa hapa.
Sawa bibi, mimi nimekusikia na kwamba labda nitangulize kukupa pole. Sasa bibi, pamoja na matatizo yote yaliyokukumba, hapa unapoishi ni nyumbani kwako au vipi?
Hapa naishi ni kwa mtoto njo ananiweka hapa.
Na katika uzao wako wote umebahatika kuzaa watoto wangapi, wakiwemo wavulana wangapi na wasichana wangapi?
Mimi wasichana wawili na wavulana wa sita hivi.
Okay. Bibi, nimesikia kwamba matatizo licha ya kwamba umefanyiwa upasuaji wa jicho, ila matatizo ya ubovu wa mwili ndio imezidi.
Ndio.
Sasa unaweza kuniambia hadi sasa kuna baadhi ya dawa zote unazitumia, na hizo dawa unaweza kuwa unazipata kwa njia gani? Maana hapo mwanzo umeniambia kuwa watoto kazi zao ni za kubangaiza bangaiza. Na kama inafikia mwili ndo kabisa unazidi kusumbua, unapata dawa kupitia njia gani? Nani kama vile msaidizi au unapata unajisaidia kivipi?
Dawa nilikuwa nazipata kwa mganga kwa kutokana labda haya mausa yanaweza kukauka, lakini mausa hayaishi.
Mwisho nikaona nimechoka, nikasema basi nimkabidhi Mungu ye mwenyewe ndio muamuaji, atafanya gisa anataka.
Okay, nimekuelewa bibi. Na kwa kuwa unakaa hapa nyumbani kwa kijana wako, haujishughulishi na chochote?
Hakuna mtaji, hakuna. Nilikuwa najishughulisha na tu mkaa, lakini mafanikisho hamna. Ni wingi watu wa kushikashika tu vumbi, kupata hiyo, ukipata hiyo 200 500 ya sabuni basi.
Sawa bibi. Na kwa kumalizia, nilikuwa nataka kujua, maana kuna baadhi ya watu ambao wanatufuata, wanatusikiliza, ambao hawako hapa, wanaweza wakawa sehemu nyingine tofauti. Unaweza ukatoa nini kama maoni yako, malalamiko yako, na unaweza ukapenda watoe kama kitu gani msaada kupitia historia ya maisha yako?
Wanaanza kunisaidia nikapata mtaji ya kutafuta kazi nyingine, wanaanza kuwa wanakwenda kuniletea, ninaweka hapo, napata na sabuni, napata na kakunywa chai ya asubuhi. Juu asubuhi tumbo inahangaika sana.
Ndio.
Kama sijaweka kitu tumboni nasikia mwili vibaya. Ndio ninaweza kuomba kama ni watu wa Mungu wanaweza kunisaidia kwa msaada. Watoto wakawa wanakwenda kuniletea tu biashara tudogo tudogo, nikawa naweka hapo juu, sitatembea kwenda kujitafutia mimi mwenyewe. Nikawa najishughulisha shughulisha hapo penye ninashinda.
Okay. Kama mlivyofuata watazamaji wetu wa Tanganyika TV Online, hapa tuko na bibi na kipindi ni Mtaani Kwetu. Unaweza ukawa na chochote cha kutoa kama msaada, pamoja na malalamiko ya bibi, unaweza ukaitoa kupitia namba zetu zifuatazo hizo, na nina uhakika unapotoa hicho chochote kidogo lazima kitamfikia, na kupitia sisi Tanganyika TV Online msaada huu utabahatika kuona kwamba umemfikia bibi, na bibi mwenyewe najua atabahatika naye kutoa maoni yoyote kupitia msaada atakaopata, si ndio bibi?
Nashukuru na mimi kuona nilikuwa bado maisha na umri sijatembelewa, lakini nimekuja kuona wa vijana wangu kama watoto wangu wamenitembelea kuja kuniuliza shida zangu, na nimeshukuru kuwaona, na wakibahatika kuniletea hiyo msaada, na mimi nitashukuru, nitasema kweli kumbe wa vijana wamenifanzia kazi. Nitashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie mbahatike kwa kupata huyo msaada.
Asante ndugu mtazamaji kwa kuendelea kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi, na bila kusahau kiongozi wa kipindi hichi Abema Charles. Hayo ndo maisha ya bibi, hata kutembea kwake inasumbua sana. Kwa hiyo ni kweli wewe kama mzalendo unatakiwa umuone hata huruma.